Data Tamasha ina umuhimu mkubwa sana kwa jamii yetu tunayoendelea nayo sasa hivi, kwa sababu vijana wengi wanapata kujifunza kupitia kwenye hili tamasha kutokana na zile mada au thimu zinazokuwa zinawekwa, kwa sababu wengi wao wanakuwa hawana uelewa wanapokuwa vyuoni. Kwa hivyo Data Tamasha hukusanya watu tofauti kutoka taasisi tofauti ili kutoa uelewa kwa watu ambao au jamii ambayo inafika katika kuhudhuria hilo tamasha, na wanatoa uelewa mpana juu ya tamasha hilo. Kwa mfano sisi ofisi za takwimu, ofisi ya takwimu NBS na ofisi ya takwimu OCGS kwa upande wa Zanzibar, tumekuja kushiriki tamasha hili ili kuwaelimisha washiriki juu ya umuhimu wa census na nini tutakifanya wakati wa census ya watu na makazi ya mwaka 2022. Unajua data ina uwanja mpana, kwa sababu hata mtu anapofanya zile shughuli zake za kawaida anakuwa ana data na anazitumia hizo data kwa kufanya shughuli zake. Kwa mfano, mtu akitaka kujenga nyumba lazima ajue kiwanja chake kina ukubwa gani, zile ni data. Atahitaji gari ngapi za mawe, matofali mangapi. Kwa hivyo data zina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya kila siku ya binadamu, na hizo data ndizo zinazomsaidia mtu katika kupanga maisha yake ya kila siku. Kwa hivyo kama nchi, data ndizo zinazotumika katika kupanga mipango na sera ya nchi kwa muda mfupi na muda mrefu, kwa sababu kama tunavyoelewa kuna zile vision za nchi ambazo zinaandaliwa. Kuna mpango wa muda mfupi wa miaka 3 na miaka 5. Hizo zote inapangwa kutokana na data. Lakini kama serikalini data zinakuwa zinatumika, zile tafiti ambazo zinakusanywa na ofisi zetu za taifa za takwimu na ofisi ya mtakwimu mkuu, bado utumiaji uko mdogo. Ni watu wachache sana ambao wanatumia zile taarifa ambazo zinakusanywa. Kwa mfano, sana sana wanakusanya wanafunzi wale ambao wanafanya research zao shuleni ili kwa ajili ya kufanya zile tafiti zao za kumalizia vyuo.